Zilikuja pia hizo stori za kwamba wewe na mshindi wa kwanza pia yawezekana kuna maongezi fulani hivi na management ya WCB.
Na si yeye mwenyewe pia alizungumza.
Ah, alizungumza mwenyewe.
Alizungumza Diamond.
Yeah.
Yeah.
Iliwahi kufikia huko?
Yeah, yes. Alituita tukaenda kuzungumza naye, tukakaa naye, tukazungumza naye, akatupa MAELEKEZO ya jinsi ya kufanya. Mimi nafikiri kila sehemu huwa ina utaratibu wake. So hata yeye ile ni ofisi. Ile ni ofisi, na kama aliahidi vile, na alikuwa unajua time ile nikiwa na perform mbele yako Miss Lolo, nikwambie my brother, nikiwa na perform mbele yako unaweza toka fungua wallet yako kanipa hela zako zote. Kwa sababu najua namna ya kukudrive wewe uingie kwenye mfumo.
Kwenye mfumo.
So aliahidi kwa excitement, lakini pia alituita, tukakaa naye, tukazungumza naye, akatupa conditions za kufanya na good, tukawa tunazifanya kila mtu kwa upande wake, lakini unajua the waiting na watu wanavyokuwa na pressure mitandaoni kidogo inatusukuma, na huenda nikiendelea kutoa ngoma hivi inaweza ikawa inamkumbusha kila siku kwamba anatakiwa akumbuke.
Okay. Oh yeah, sure.
Hicho ndicho nilikuwa naamini kichwani. Yeah.
Nice, nice. Na nadhani ndo imefanya pia ukaribu kati yako na Zuchu.
Yes. Hii ndio maana nasema mimi kumpandisha Diamond na yeye kuahidi vile imekuwa na impact, kwa sababu imenitambulisha pia kwa watu wake wa karibu wananiamini, producers na watu kama hao.
Okay.
Yeah, imenipa pia hiyo platform ya kupata access kama hizo. So yani naamini tu kwamba kila kitu kina sababu zake.
Okay.
Yeah.
Zuchu alifanya sijui ni party, sijui kibao kata ile, akawa amechagua baadhi ya artist na Salu ni miongoni mwao.
Yeah.
So ni yeye mwenyewe alikuvutia simu, mdogo wangu njoo, au ilikuwaje na ulipata nafasi ya kuperform wimbo wake, alifurahia?
Yeah.
Zuchu pia ana mchango gani kwako kwenye muziki wako?
Ile ilikuwa ni sherehe nafikiri ya alikuwepo pia.
Okay.
So katika kuvibe ile mimi pia nilienda kwa sababu ya nilienda pia kusupport.
Ni mwenyewe Zuchu alikuvutia simu?
Hapana, ya hapana, nilienda mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufika pale watu wakawa wana perform, wengine wanaotaka kuimba wanaimba. So na mimi nikasema I have to show something here kwa sababu mimi pia ni mwanamuziki.
Mfanye je?
Nikaona nifanye chochote, na bahati nzuri kile nilichokifanya alikipenda. Ya, alikipenda sana na akanipost pia kwa sababu ali appreciate. So yani moja kwa moja kile kitu hakikuwa planned, lakini nilikifanya pale pale.
Oh, okay.
Yes.
Okay.
Nice. Dope sana.